Mchezo wa raundi ya 4 ya michuano ya Azam Sports Federation Cup, michuano ambayo kwa hakika inazidi kujipatia umaarufu, na kama ambavyo nimekufahamisha ni kwamba Reha FC awali zamani ilikuwa ikijulikana kwa jina la Cosmopolitan, timu maarufu kabisa jijini Dar es Salaam. Ilianzishwa miaka 70 hivi na timu ndio zinatoka kule ndani, wenyeji Reha FC wakiwa wamevalia jezi zao nyeupe na vijana kutoka kule Kyela Mbeya ni Boma FC. Awali timu hii ilikuwa ikijulikana kama ni timu ya halmashauri ya wilaya ya Kyela na sasa imebadilishwa jina kuitwa Boma FC. Lakini pia kulinganisha na hali halisi ilivyo, kikosi cha timu ya Reha kama kawaida wakimtegemea mlinda mlango Idris Ali, Rajab Mohamed, Deogratias Judika, na ndivyo ambavyo mfumo wao 4-4-2, mfumo ambao umekuwa ukitumiwa na kocha Salum Kumbalataru, kocha mzoefu, kocha ambaye amebobea katika michezo kadha wa kadha na amekuwa akiongoza timu hii, amefundisha timu nyingi za jijini Dar es Salaam. Salum Kumbalataru. Boma FC Isaya Mwaijibe, lakini wana mchezaji mmoja tu ambaye George Mpole, huyu kwa wale watakaokuwa wanamkumbuka alikuwa Mbeya City. Mfumo 4-4-2 kama kawaida. Hawa ndio waamuzi wa mchezo huu wa leo, Rafael Ikambi, lakini atakuwa akisaidiwa na Bam Birasho, Bashiru Mataka na Gabriel Charles. Wao kwa pamoja kabisa wana dhamana ya kusimamia sheria 17 za mchezo wa soka katika raundi hii ya 4 ya michuano ya Azam Sports Federation Cup, michuano ambayo bingwa wake ndiye atakayewakilisha Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Walitolewa katika hatua ile ya awali kabisa. Shughuli ndio imekwisha anza. Shughuli imekwisha anza, bila shaka tutaraji kuona mpambano mkali. Nikukumbushe kwamba piga nikupige, lazima mshindi apatikane hii leo, kwa maana ya atakayefungwa anavaa suruali anaondoka na kupisha harakati za michuano hii kuendelea. But corner, simama barabara vizuri kabisa Samuel John. Emmanuel Peter ameunawa ule mpira, si mbali sana, ni eneo ambalo si rafiki kwa wapigaji wazuri. Kona, kona inapigwa kuelekezwa kwenye lango la timu ya Reha. Piga kona huku, tolewa nje ile kona, kwa maana amepiga V ndogo ndogo nyingi sana za Dar es Salaam alifundisha huyu. Jaza na mimina kwenda kule goal kick, kwenda kajitwisha ule mpira vizuri. Wakati Joseph Saidi alimimina majaro ile na Kasim Yusuf kama kawaida yake. Thibitiwa bado Twa Zubair, tulia mpira ule vizuri. Amos Madhambi, mara nyingi mlinzi wa kushoto wa kulia wa timu ya Boma FC Emmanuel Mwakajinga anajikuta yuko peke yake, hatari, mpira unakwenda nje. Kona ulionekana mpira ule kana kwamba hauna madhara, pigwa ule mpira na Ambele Daudi. Light kama mlinda mlango Isaya Mwaijibe angepuuzia tu ule mpira, basi hadhara kubwa ingempata. Kona maridadi, cheza tena, goalkeeper unacheza unaondoshwa. Emmanuel Peter pambana kule, lakini anaambiwa madhambi, amemzuia Amos. Haya, Peleka shuti hafifu, mpira unakwenda nje, goal kick ya mikwaju ya penalty ama matuta, kwa kuwa mpira wa miguu una lugha nyingi na zote zinafahamika kwa wenye fani yao. Kona, pigwa kona, jaza tena, wacheza kule, bado anagonga, unaondoshwa. Kona nyingine, Emmanuel, pigwa tena mpira ule, Emmanuel Peter. Hii ndio kusema kwamba Boma wameanza kwa kasi. Boma wameanza kwa kasi, wanalitia njaa lango la timu ya Reha FC. Emmanuel Mwakajinga, mpigaji kona madhubuti wa timu hii ya Boma FC. Hii ni kona ya tano kwa Boma. Haya, Richard Sebastian piga mpira wa ovyo kabisa, na timu hii ya Boma FC na yenyewe nayo pia inashiriki kwa mara ya pili michuano hii ya Azam Sports Federation Cup, lakini msimu uliopita wao walitolewa na African Sports ya Tanga. Mapigo ule mpira kuelekezwa katika lango lile la timu ya Boma FC. Madhambi mara 18 Boma FC, hali Reha wakicheza madhambi mara 14. Mwamuzi alibaini kwamba yeye hana kadi, alikwenda imemlazimu kwenda kuwazima kadi kwa msaidizi wake. Uwanjani katika mchezo huu ni Emmanuel Mwakajinga. Dakika 65, Reha 0 Boma FC 0. Mchezo unaondoshwa. Amos Matai anakwenda kwenye bench na Ramadhan Abdallah anaingia. Ramadhan Abdallah mlinzi wa kushoto. Pita vizuri sasa, jaza kule, goal kick. Imekuwa na haraka mno Abdallah huyu, Ramadhan Abdallah alipata nafasi nzuri, huenda ingekuwa ni nafasi hadimu kwake akitokea nayo kwenye bench. John pigwa ule mpira bado mchezo unakwenda nje, unarushwa kuelekezwa lango lile la timu ya Reha FC. Ameingia tena Boma. Hawa vijana kutoka kule Kyela wanajaribu kuliandama. Crispin Mhagama, Ngush Idrisa Ramadhan naweka na hodha wa timu anajaza mpira unakwenda nje na goal kick. Mabadiliko mengine kwa Boma FC, Geoffrey Manyasi anaingia, Daniel Jeremia anakwenda nje. El fullback left wa timu ya Boma FC, Ramadhan Abdallah Abdallah Ramadhan anacheza, goalkeeper Idrisa Ramadhan alipata nafasi kwa mara nyingine tena. Ramadhan Abdallah, sogea dakika ya 90 ya mchezo, kwenda juu, goal! Goal! Boma FC wanaandika bao jioni kabisa na kuendelea kuwafanya Reha kuwa katika wakati mgumu, na ni bao la jioni zaidi, dakika ya 90. Bao linapachikwa wavuni katika dakika ya 90 na vijana wa timu ya Boma. Ulipigwa ule mpira, mlinda mlango Idrisa Ramadhan akiwa hana la kufanya. Shughuli imekuwa nzito, wanaendelea kuwa hawana bahati. Vibao ni 1-0 Boma FC. Haya, chezwa tena mpira bado unapigwa mpira kuelekezwa katika lango lile la timu ya Reha FC. Mpira umekwisha dakika 90. Boma FC kutoka Kyela Mbeya wanasonga mbele kwa hatua inayofuata kwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, na hii ndio staili ambayo wamekuja nayo kutoka huko Kyela Mbeya. Kwa niaba ya wote tu ambao wamefanikisha matangazo haya, mimi ni Hassan Mvula, sina la ziada. Asante na kwaherini.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.